Juu hata venye niliketi chini nikaongea na anko zangu, waliniambia, walikuwa wanasema wao wenyewe nisimpe juu ye sio mimi nilimwacha, yeye ndiye aliamua kunifanyia madharau.
Mm.
Lakini juu kulingana mimi na moyo wangu na kujua kweli amechokea, nikaona sio vizuri.
Mm.
Unaona, ni baba watoto wangu, siwezi penda ahangaike. So nikaamua mi juu pale hataki kuniacha niishi na watoto na mimi siwezi mwachia kae.
Mm.
So nimeonelea niuze ile nyumba alafu nimgawie kiwango fulani cha pesa na mimi nibaki na hiyo ingine, niende nikanunue mahali pengine.
Mm.
Block of which kabla nimblock nilimwambia nataka hiyo nyumba nitaiuza. Na ni kweli nimechukua uamuzi wa kuuza hiyo nyumba mpaka nimetafuta watu wa kununua.
Mm. Mm.
Wamekuwa wanakuja kuangalia. Ni any time inaweza enda. For now mimi Ali sina ubaya na yeye, lakini ile kurudiana na yeye ndio siwezi kubali. Mimi sina ubaya na Ali. Ali nilimsamehea ile mara ya kwanza.
Mm.
I think kama uliwatch ile nini ya mwisho na Sama, Ali nilikuwa nimemsamehea na tukarudiana.
Mm. Mm.
Na hatukukaa hata 2 weeks wakaanza zile mambo zao na Cynthia.
Mm. Hi guys, welcome to my YouTube channel is Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe so that tukue recommended for those people who subscribe for our YouTube channel. Mimi nimesema asanteni sana, mmetufikisha mbali sana na tumeenda mbali, tumevuka mipaka na tumeenda. Mimi nimesema asante kwa your support na kitu ingine manze, si mtufikishe tu kale, tufikishe tu ka 5 only ka 5K. Mimi ndasema asanteni juu mimi nafanya kazi nzuri yenye mnataka. Nimepiga story na Ali, nimepiga story na Cynthia, nimepiga story na mpaka sasa nimefikia Mary Jane, the only girl mwenye mlikuwa mnangojea ingie ndani ya show atupe story, anaendelea aje, mwenyewe ako aje, ameamua aje na maisha yao iko aje, na tuambie bado wako na Ali ama wako na Ali, Ali anasemaje? So for the first thing mimi naambia mtu Mary Jane, salimia watu kwanza.
Hi guys, nimesikia mlikuwa mnaniulizia, ndio mimi huyu hapa sasa.
Ndio wewe hapa hivi, waambie ndio huyu hapa huyu.
Ndio mimi huyu sasa, Mary Jane mwenyewe.
So tukapana Mary Jane mwenyewe. Mary Jane, watu wametuma comments na watu wengine wamekuulizia. Tunataka kujua kitu ya kwanza, unaendeleaje? Tunaona afya uko nayo tunajionea, lakini we mwenyewe unaendeleaje?
Mi naendelea poa, nashukuru Mungu, kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa? Pia sisi kila kitu kiko sawa. Mi nikikuuliza mnaendeleaje, nauliza kuhusu familia, wewe na familia yako. Na familia yako lazima familia iko na bibi na bwana na watoto. Na hujatuambia Ali anaendeleaje?
We, mi niulize kuhusu watoto wako poa. Mi about Ali sijaongea na yeye of late. Sijaongea na hivi karibuni, tumekaa sana bila kuongea, but nilikuwa naona tu text twake na sijajibu. Yeah.
So Ali amekuwa akikuuliza uliza.
Sijakuwa
Tunasema nikiulizia familia niulizie tu kuhusu watoto na
niulizia tu kuhusu watoto, lakini about Ali, Ali tumekaa sana. Mi okay, sasa tumekaa, mimi nilimcut off. Sitaki kuongea na yeye, but huwa naona tu text. Ana text texts, but kuongea na yeye imekuwa ni kitambo.
Sasa Ali anakutext akikuuliza nini?
Ali ananiulizia penye niko, but ile time tuliongea mwisho nilikuwa nimemwambia tulikuwa tunaongea issue na nyumba. So pia mi nilimtext back tukaongea, lakini nikamblock kwanza nijifikirie niamue vizuri venye nataka. Juu tulikuwa tunavurugana kuhusu, tulikuwa tunavutana sana kuhusu nyumba.
Kuhusu.
So juu pia mambo yake nilikuwa nasikia imenichosha, nikamblock kwanza nijue venye nataka.
So Mary Jane, watu wameshinda wakiuliza hapa, mbona wewe huwezi samehe Ali? Juu watu wamesema usamehe Ali na uenda mtakaa chini mtengeneze maisha yenu. Mimi sijakuja hapa ati kuwapatanisha. Mimi nimeuliza kulingana na comments zenye zinaingianga kwa videos za kama nimeongea kuhusu Ali ama Mary, ama Cynthia. Watu wengi wanasema kama unaweza kuwa na uwezo wa kusamehe Ali na maybe mpange future yenu na Ali. We unaweza ambiaje watu wenye wanasema usamehe Ali, ama we unaoneleaje ile ombi la watu la wewe kusamehe Ali?
Mimi sina ubaya na Ali. Ali nilimsamehea ile mara ya kwanza. I think kama uliwatch ile nini ya mwisho na Sama, Ali nilikuwa nimemsamehea na tukarudiana. Na hatukukaa hata 2 weeks wakaanza zile mambo zao na Cynthia. Kuna siku nilienda kwa shop, nikirudi nikapata akiongea na simu. But ile maongezi ilikuwa hapo nikasikia, ai, nikaambia kwani mlikuwa mnaongea na nani? Akaniambia ni Cynthia amempigia, unaona? Au akaniambia kwanza ni colleague anapiga. Aya.
Kidogo kidogo nikamuuliza uko sure kulingana na venye mlikuwa mnaongea, ndo sasa akakubali kuniambia ni Cynthia na amekuwa anamsumbua. Aya, nikawa napata text zake na Cynthia mpaka siku nyingine nilipata text ya Ali kama ameambia Cynthia mambo na anampenda sijui nini, na akamwambia mtoto yeye ako ready kulea mtoto wake, unaona? Of which mimi hata story na mtoto sikuwa nimekataa. Nilikuwa najua mtoto wako na nilikuwa nimekubali kurudiana na Ali nikijua mtoto ako wake na Cynthia, unaona? But yeye alikuwa amesema ameachana na Cynthia na siwezi kubali tukae mimi na yeye na Cynthia. Hiyo kitu nilikataa. So for now mimi Ali sina ubaya na yeye, lakini ile kurudiana na yeye ndio siwezi kubali. Kama ni kumsamehea kila kitu nilimsamehea. In fact nimekuwa nimemblock juu nilisikia amenichosha kabisa na amenisinya. Alafu pia tumekuwa na mvutano juu ya ile nyumba, unaona? So nikawa nimemblock kwanza nijifikirie venye nataka.
Unataka.
Lakini bado akawa hapo mwanzo ananitumia tu message za kunithreaten. Sasa mpaka sasa mimi ndio nikaamua sasa kumblock, of which kabla nimblock nilimwambia nataka hiyo nyumba nitaiuza. Na ni kweli nimechukua uamuzi wa kuuza hiyo nyumba mpaka nimetafuta watu wa kununua. Wamekuwa wanakuja kuangalia ni any time inaweza enda. Juu hata venye niliketi chini nikaongea na anko zangu waliniambia, walikuwa wanasema wao wenyewe nisimpe juu yeye sio mimi nilimwacha, yeye ndiye aliamua kunifanyia madharau. Lakini juu kulingana mimi na moyo wangu na kujua kweli amechokea, nikaona sio vizuri. Unaona, ni baba watoto wangu, siwezi penda ahangaike. So nikaamua mi juu pale hataki kuniacha niishi na watoto na mimi siwezi mwachia kae. So nimeonelea niuze ile nyumba alafu nimgawie kiwango fulani cha pesa na mimi nibaki na hiyo ingine, niende nikanunue mahali pengine. Penye saa nitajenga nilelee watu hapo. Juu sasa ile nyumba hakuna mwenye atakubali kubaki nayo peke yake.
Na,
Yeye hataki awachwe nayo, mimi sitaki awachwe nayo na yeye haizi taka niwachwe nayo.
so nyinyi wote mnavutana kuhusu nyumba.
Naitaka, kila mtu anaitaka, unaona?
So wewe ukaona uamuzi wa kuuza ile nyumba alafu mgawane hiyo pesa.
Nikaona nikiuza hiyo ndio tu njia yenye inaweza nini, juu si ati tuko pamoja na yeye na turudiani na Ali. So heri niuze tugawane ile pesa na katikati, mtu aende ajitafutie maisha. Yeah.
Na kuna kitu ingine Ali aliongea kwa video zangu, kuna interview nilifanya na Ali na M&M TV. Ali kuna maneno aliongea na hata kama watu waliwatch, walisikia Ali akiongea. Na Ali akasema mango zako waliamua kufukuza Ali kwa hiyo nyumba alikuwa anakaa, wakachukua mali zote wakamfukuza. Na akasema ni wewe uliwatuma, Mary Jane alituma wakuje wanifukuze ndo Ali akose mahali pa kukaa. Hiyo kitu ni ukweli ama Ali alikuwa
Siwezi nikafanya hivyo. Hata anko zangu wakasema, of which hawakusema. Anko yangu alikuwa, si ni nyumba tu peke yake, kwani kuna vitu zingine? Nyumba tu ndio nilikuwa nimejenga. Na kama si ujanja wangu hata hiyo nyumba hatungeijenga. So anko zangu walikuwa wamesema juu Ali ndiye amenifanyia hiyo madharau, nifanye ni hiyo nyumba nikae, nisiuze, nikae kwa hiyo nyumba na yeye aende kabisa, sikuje kunisumbua kwa hiyo nyumba. Lakini juu nimeona kumekuwa na mvutano mkubwa mpaka na kina mama ya Ali na nini, mama anaongea vibaya sana, vitu mingi, unaona, nikaona hakuna haja juu mimi sitakubali aliyeishi kwa ile nyumba, uongo ni mbaya, na yeye juu hataki kuniachia. So nikaonelea wacha niuze, tugawane pesa na katikati, yeye aende kivyake na mimi niende kivyangu, ama hivyo nimesolve vibaya.
Uende kivyako. Uende ni uamuzi wenu na hii kitu umeamua peke yako, umeambia Ali amejua ama ni uamuzi tu wako umekaa?
Mimi nilimtumia message, nilimtumia message na akainsist akasema anataka, yeye anataka nyumba yeye mwenyewe.
Ali alirespond aje?
So nilimwambia, lakini nilimuelezea nikamwambia nitaiuza juu mimi sitaweza kushinda kuvurugana kila saa juu ya nyumba. Nikamwambia nitauza nyumba, lakini yeye akaniambia nyumba anataka, anaitaka na anaitaka cha nguvu, unaona. Na mimi sasa mimi siwezi kubali. So ile kitu nimefanya, in fact inaweza enda anytime. Nishapata mtu wa kununua na ni anytime inaweza kujua. So mimi naiuza, nimgawie pesa na mimi niende na pesa kiwango fulani.
Pesa yako.
Yeah.
Na wazazi wa Ali wameichukulia aje? Kwa sababu maybe ni uamuzi wako na Ali
Sasa mimi sijui kama amewaambia juu mimi mama huwa hatuongei na yeye.
amuongei na yeye.
Hatuongei kabisa, hatuongei kabisa kutoka kipindi kile cha wakati wa Sama, hatuongei na yeye kabisa.
Wazazi wa Ali. Na uamuzi venye iko Mary Jane, mimi naweza omba kuuliza swali lingine.
Yeah, hatuongei na yeye.
Mmeiongea na nani na anajiita nani? Umeiongea na anajiita nani? Cynthia. Ama umewahi communicate na Cynthia ukasikia Cynthia anaweza kuwa hamjaiongea?
Hapana. Kama kuna mtu nilimalizananga na yeye for good, ni huyo mwanamke. Mimi hakuna kitu tunaweza ongea na yeye. Hiyo iliisha na iliisha hivyo. Naongea na yeye wanina, nishamalizana na Ali. Ali nishamalizana na yeye roho safi, roho safi.
Na
Ile kitu siwezi fanya for now, in fact nimesema juu amekuwa ananisumbua sana na text, ananiambia hata watoto hata kama nimeamua kumnyang'anya nyumba watoto ni basi nimwachie ataone watoto. Mimi sina shida na hiyo. Watoto akitaka kuwaona ananipigia tu simu na tunakutana mahali fulani, anaona watoto.
Na hilo swala.
Of which hata hatakangi kusaidia. Sasa anawaona wa nini na anisaidii?
Hata hapo nilikuwa nataka kuuliza kuhusu watoto.
Si ni kunipressure tu bure, si ni kunisumbua tu bure.
Ali hajai sema amesimamia, anataka kuona watoto ama asimamie watoto kitu?
Hapana. Ali siku hizi kutoka tumeachana hiyo time kumekuwa na mvutano. Ali hajasaidia watoto, uongo ni mbaya. Mimi ndo najishughulisha mimi peke yangu na kusomesha watu hii.
Hajasaidia watoto. Na ningependa kuuliza swali lingine kuwa Mary Jane saizi venye uko, maybe watu wanataka kujua, maybe uligive na mtu mwingine ama bado uko single ama uko na nani kwa sasa?
Bado mi sahii niko very single. Na bado sijafikiria, yeah, mi niko single sahii na sijafikiria kuhusu mwanaume, but time ikikuja nita nini, lakini bado kwa sasa nataka kwanza kutulia.
Very seriously single.
Yeah.
Utulize mawazo kwanza.
Nataka kutulia kwanza juu hiyo kitu story yangu na Ali haijakuwa rahisi kwangu, na kama unavyoniona sahii nimechange kidogo, siko kama venye nilikuwa.
Umechange eh?
Juu sahii niliweka kwanza stress kando, na nataka kwanza nitulie, mambo yatakuwa sawa. Najua kama ni kudate ama kama ni kupata bwana, God's time is the best.
Hope nyinyi wenyewe mnasikia Mary Jane anaongea kusema haezi rudiana na Ali na hata liwe liwalo, kwa sababu aliamua kupea Ali chance, but Ali tena akaimisuse on the same same week akampata akiongea na Cynthia.
Juu ile nini yako niliona ile yenye mlifanya na Cynthia.
Video ya last time eh.
Ya niliona Cynthia alikuwa anasema wanaongeanga na Ali. Wanaongeanga na Ali na wako pamoja na Ali. Sasa mimi nitakuwa nafuata nini for real? Si wako pamoja?
Yeah. Aliongea hivi, nakumbuka vizuri, alisema Ali anamtext akitaka waongee, na nikamuuliza anataka muongee nini. Cynthia akajaribu kusema ni kama anataka kudai kuona watoto na bado ni kama kuna venye anataka kuleta, kuna message zenye alikuwa amenionyesha ni kama wanataka warudiane. Ali ako na hiyo mpango ya kurudiana na Ali, lakini Cynthia amekataa, amempea warning na akasema hataki story zake, kenye anataka kulea watoto. That was the thing. Na then before that, then kuna interview tulikuwa tumefanya na Ali, tukapata kuwa Ali amepata kazi kwa kampuni fulani. Na Mary Jane, why don't you just mkae tu chini wewe na Ali muelewane, then mlee watoto na mkae maisha mazuri.
Acha nikwambie, mi najuanga kosa si kosa, kosa ni kurudia.
Mbona unaumiza kijana?
Na ni kweli nilimsamehea ile ya kwanza na akarudia the same same kosa.
Same mistake.
Sasa nitamsamehea aje? Sa, okay, nishamsamehea, lakini ile kitu yenye siwezi kabisa ni kurudiana. Hiyo kurudiana hiyo ndio haiwezekani.
Aya, Mary Jane, then watu wengi walikuwa wanachaji wanasema usamehe Ali na hauna roho ya kusamehe. Wakasema wewe Mary Jane hana roho ya kusamehe mtu, na angesamehe Ali huenda kungekuwa na
Acha niwaulize swali, ndugu zangu, dada zangu.
Uliza
Na ndugu zangu, dada zangu, niwaulize. Wewe kama mama sasa, wewe kama mama, jiweke kwa kiatu yangu. Mwanaume amekufanyia mambo kama yenye Ali alikuwa ananifanyia, juu mlijionea, si ati hamkujionea. Unaona? Na Ali mimi nikamsamehea. Na hata wiki mbili hazikuisha, Ali akarudia ile kosa tu, ile yake na Cynthia wako pamoja, na nikaona kabisa wanaambiana, wanaongea. Hata nashangaa Cynthia anamlengalenga aje hapo, na nilikuwa naona wanaongea. Walikuwa wanaongea mambo na mapenzi juu niliona text. So hiyo ati anajaribu kusema sijui ni hiyo, naona anadanganya. Unaona? Mniambie kabisa kama mtu anaweza kufanyia makosa mara ya kwanza umsamehe na arudie the same same mistake. Unaweza msamehea kweli? Ehe. Mabros, acha niwaulize kitu moja. Uko na bibi, bibi akukosea mara ya kwanza, makosa yani nzito kabisa kama venye nilikuwa nafanyiwa na Ali, na juu mlijionea, si ati hamkuona, ni umsamehe, alafu arudie the same same mistake. Unaweza pata nafasi ya kumsamehea kweli? Nataka tu mniambie makosa yangu ni gani, uniambie kama unaweza weza kumsamehea. Nitamsamehea mara ngapi? Nitamsamehea, yani nitakuwa namsamehea tu, anarudia tu hiyo kosa, hiyo kosa. Si hiyo ni kunidharau? Mimi sasa naona mtanijaji, lakini mnanijaji tu bure, kwa sababu mimi nilikuwa nimemsamehea kabisa na roho moja na nikasahau, lakini alirudia ile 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 kosa. Eh? So mi hapo sitaweza.
Huwezi kubali kumsamehe.
Siwezi kabisa.
Na wale watu tu wenye walikuwa hiyo sasa umeongea, wale watu walikuwa wanakujaji wakicomplain hauna roho ya kusamehe, unaweza tu waambia aje Mary Jane? Juu kuna watu msichana ako na roho ngumu, wewe unaweza tu waambia aje ama
Anataka tu wasikize venye nimeelezea saa hii, waniambie sijamwacha bure, si nilikuwa nimemsamehea, sijamwacha bure, nimemwacha kwa sababu ya alirudiana na Cynthia, na mimi niliona vizuri kwa simu yake na nikaona wamerudiana. Nashangaa sasa unasema sijui ati Cynthia anasema hamtaki, hiyo sidhani. Juu mimi niliona na haya macho yangu hivi kwa text.
Kuna kitu wanatuficha.
Kuna kitu wanaficha, niliona kwa text vizuri sana wamerudiana, unaona? So mimi nitaweza aje kukua kwa hiyo relationship? Nitaishi kwa hiyo marriage ya shida kila time, kukonda tu kukonda. Mimi Sio kwa ubaya, lakini mimi nataka tu msikilize, mniambie makosa yangu ni gani hapo, na kama nitamsamehea mara ngapi. Akinikosea tu, akirudia lile lile kosa, nikimsamehea.
Na okay, we mwenyewe umekaa chini ukajifikiria ukajua saizi Ali anaendeleaje. Hata kama unasema ni baba watoto, lazima mtu ukae unajua mtu anaendeleaje. Umekaa tu ukajiuliza uone ufuatilie Ali maisha yake ana.
Sijataka kufuatilia maisha yake juu pia yeye hata asinifuatilie, pia yeye hajataka kufuatilia watoto wangu. Hajataka kufuatilia. Unajua kuna ile mtu unajua kuna ile text, mimi niliona text ya Ali ya mwisho ilikuwa ni anataka nyumba. Anataka nyumba. Unaona? Anataka nyumba. After some ameona sijibu tena akaanza kusema, basi hata basi ni mimi nataka watoto sijui nini, unaona? Sasa mimi sikujibu. Sikujibu. Lakini at least hata kama si anajua namba yangu, kama akona haja na kusaidia watoto, si angekuwa anatumana kitu kama kabisa anajua watoto ni wake na anataka kusaidia, angekuwa anatuma kitu. At least ningeona huyu mtu anafanya nini? Anasaidia mahali.
Inasaidia.
Lakini yeye hajataka. So mimi siwezi fuatilia maisha yake juu pia yeye hafuatilii mambo yangu.
Na okay, tukiendelea kumalizia ama tukiendelea kuongea, ulilearn nini kuhusu hii story? Ulilearn nini maybe watu wa Eastern TV venye waliifanya ama Samaritan venye alikupata, ilikufunza nini? Unaona ni kama iliharibu kitu ama ilijaribu kukujenga?
Ilinifungua macho. Ilinifungua macho juu hizo vitu zote zingefanyika kama sijui. But hata kama ili happen hivyo tukaachana, maybe ingekuja kuwa vibaya sana kwa niachanishwe kimadharau, lakini nilijua na mapema. Alifanya vizuri venye ilinifungua macho hata kama iliharibika, lakini sawa tu, hivyo ndo ilikuwa imepangwa.
Ilikufungua macho lakini ilikuumiza bado.
Iliniumiza. Juu sio rahisi. Huyu sio bwana yangu wa mwaka moja ama miaka miwili. Yeah, iliniumiza, siwezi danganya.
Ilikuumiza. Haya, swali lingine ama hii mimi nami naambianga mtu na kupeanga, tukimalizia malizia napeanga mtu chance aambie ule mtu kitu kenye tu unaweza ambia Ali penye yako. Juenda kuna vitu anafikiria.
Mi Ali ile tu kitu ningemwambia juu sasa mi ningemwambia tu, mi namuombea. Namuombea tu Mungu amjalie, na kama amepata, kama ni huyo Cynthia, basi mi nawaambia tu wakae vizuri, wajenge boma lao, waishi tu maisha mazuri, mi niko sawa. Watoto namlelea.
Hiyo tu ndio unaweza mwambia.
Hiyo ndo naweza mwambia, mi namwombea tu uzima.
We. Hope nyinyi umesikia kila kitu, anamwombea uzima na anasema hawawezi rudiana na Mary Jane. Kuna venye tumepiga story tumemalizia hapo, lakini kuna kitu alikuwa ameniambia na hajaongea. Mary Jane, uliambia watu unataka kufungua YouTube channel utupee updates. Before utupee updates, so far unafanya kazi gani ndo watu wajue ama?
Mi niko kazi sahi na sitaki kutaja ni kazi gani, lakini niko kazi, but with time nitakuja kuweka wazi kile kitu nafanya. Yeah.
Sawa sawa, Mary Jane amesema hatatuambia lakini atakuja kuiweka kazi uwazi kazi yenye anafanya, na mimi sina mengi ya kuongea, bali mimi nimesema asanteni, na kama mnataka maswali mingi kuhusu Mary Jane hatujamuuliza, unatuma tu comment. Yeye amesema hana ubaya na amejieleza kwa kila kitu. Mimi nimesema asanteni sana kwa watu wote mmetusupport, mmesubscribe, na tukutane ndakuwa kwa video ya Mary Jane yenye anaenda kufungua channel. Lazima tufungue naye channel, tupige naye story kwa channel yake kidogo, tuone venye itaendelea. Mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time na Mungu awabariki sana.
Bye, nawapenda sana. Msinichukie, mi sina ubaya na Ali. Yeye ndo alileta hiyo mambo yote. Mi sina ubaya na yeye na nawapenda sana.